zenye ubora.
Yanga?
Yanga anacheza fainali ya kombe dhaifu lenye heshima kubwa nchini kwa sababu ya Muungano, lakini Simba anacheza kombe lenye ushindani mkubwa kuliko Young Africans.
Yeah.
Simba nafikiri wako proud kwa sababu wanacheza fainali ya kombe ambalo liliwakutanisha na watu wengi wenye ubora kuliko, huwezi kufananisha kombe la Muungano na kombe la shirikisho. Muungano ni sehemu ya kutengeneza historia na heshima kubwa, lakini sio kombe ambalo lina hadhi ukifananisha na kombe la shirikisho. Mimi hata leo ningeambiwa niwaambie Simba wachague ligi na shirikisho, ningewaambia focus yenu focus kwenye kombe la shirikisho kuliko ligi. Ligi of course umecheza msimu mzima, inakupa credibility ya wewe kucheza michuano ya kimataifa, hususan ukiwa bingwa unashiriki ligi ya mabingwa. Lakini kwa nafasi aliyoko Simba, hata mfano imetokea kwenye ligi wamemaliza wa pili, bado watakuwa wamekata tiketi ya kucheza Champions League msimu ujao. Kombe la ligi lina mkusanyiko wa timu nyingi dhaifu, alafu na mkusanyiko wa timu tatu au mbili zenye ubora, Yanga, Simba na Azam. Kombe la shirikisho unakutana na timu nyingi nzuri zenye ubora, zenye nguvu, zenye ushindani kuliko kwenye ligi. Ligi ingekuwa ni sehemu nzuri ya watu kujipima wana ubora, basi leo hii bingwa mtetezi wa ligi asingekuwa ametoka kwenye Champions League. Ligi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa ligi dhaifu duniani mpaka sasa, inaongozwa na timu tatu au mbili tu ambazo zina ubora wa kujirudia, ukilinganisha na michuano ambayo inahusisha timu nyingi nzuri kutoka barani Afrika ambazo zinakupa uhakika wa kuipa changamoto timu yako.
Yeah.
Leo hii imagine Simba au Yanga wanacheza michuano ya kimataifa aliyakuwa hawana uhakika wa kushinda. Simba kawahi kufungwa kwa Mkapa hapa na Raja Casablanca, kawahi kufungwa hapa na Ahli, kawahi kufungwa hapa na Jwaneng Galaxy. Yanga kapigwa hapa goli 2 na Al Hilal Omdurman. Yaani Yanga na Simba wanafika stage kwenye mashindano hawana uhakika wa kushinda. Pale ndio unaona kweli wako kwenye ushindani ambao wanawezana nao, wanaweza wakacheza na wanaona hata maandalizi ya Yanga akicheza na timu kwenye Champions League au shirikisho hayafanani na maandalizi anayokuwa nayo kwenye mechi za ligi kuu, kwa sababu kwenye ligi huko anapiga piga timu nyingi Yanga kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Licha ya kwamba Yanga wana timu nzuri, wana timu bora, lakini ligi yetu na mkusanyiko wa timu nyingi ambazo hazina uwezo wa kushindana na Yanga na Simba. Sio kifedha, kiuwezo, quality ya wachezaji wa Yanga na Simba ni kubwa sana ukilinganisha na wachezaji walioko kwenye ligi yetu wa timu za madaraja ya kati. Lakini Yanga na Simba kwa ubora wa wachezaji wao, wakienda kwenye mechi za kombe la shirikisho ligi ya mabingwa, tunawaona wanakutana na timu ambazo na zenyewe zimejengeka kwa kuwa na wachezaji wazuri ambao wanawafanya Yanga na Simba wakati mwingine wanaonekana dhoofu.